Kuna kisa shakieleza mara nyingi tu, siku ambapo Nyerere walidhania amelishwa sumu nyumbani kwake.
Hello, hello. Oh, asante umefika. Yaani nilikuwa nakuja huku huku.
Mama Dezi huyo ndo anahadithia siku moja, anaambia, sema Mohamed, yeye ndo kanambia sasa, unajua Mohamed, Mungu ndo anatoa ufalme.
Mm. Amina.
Anasema Nyerere singepata urais wa nchi hii, historia ingebadilika kabisa, lakini Kidaha hakutaka kumsikia.
Yeah.
Asema mimi alikuwa kila Chief Kidaha akija Dar es Salaam kwenye Legico asema Bwana Abdu babako lazima atamleta nyumbani kwa ajili ya chakula cha usiku.
Mm. Mm.
Na Mama Dezi wanasema sifa yake kubwa ilikuwa mapishi.
Karimu.
Akipika vizuri.
Karimu.
Asema mimi nawaandalia, wamekaa pale, mimi nawaandalia, lete hiki lete hiki, mimi niko pale.
Mm.
Abdu anamwambia Kevin, nini bwana wewe na Waingereza? Achana na Waingereza bwana. Yale mazungumzo yalichukua miaka 2 hakufikia, manake hakufikia mwisho ambao waliotegemea.
Mm.
Ndio akatokea Nyerere. Ndio Mama Dezi sasa anasema siku moja, anasema zamani, anasema babako tano walikuwa wakiona jambo lao wanataka kufanya retreat, basi watakuja wanafanya nyumbani pale.
Ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Kaa pale, sisi tunapika uwani. Mimi nani, Mama Maria, mamake mwalimu kwa uwani, sisi tunatengeneza vyakula.
Sawa sawa.
Vinywaji tunaagiza kwa Omi, kwa mwindi mmoja kule hiyo Princess Hotel ile mpaka leo ipo pale, tunaagizwa vinywaji vinakuja.
Mm.
Basi ukishamaliza tunafanya lunch, wanakula hapo, wanagana. Lakini basi huyo mara baada ya kula tu Nyerere akaanza kulalamika tumbo serious ile ya maanake kalala kwenye kiti anajipinduka.
Mm.
Sasa hawa panic, hawa siku zote in the back of their minds.
Ilitokea nini? Mm.
Sema sisi siku zote tukujua kama Nyerere ana maadui. Sisi tukijua ana maadui, yani wakoloni wale hawampendi, eh?
Eh? Yeah. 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 Mm.
Na sisi precautions zote tunafanya, tunazo precautions zote, anakula hapa kwa Abdu.
Mm. Mhm.
Sasa unaona watu wanaingia ndani, wanatoka nje, wameshakuja panic. Kalishwa sumu. Sasa wanatizamana pale. Lakini watu wale kila siku rafiki zake hapa Dosa, hapa Ali, pale leo itakuwa kitu gani?
Mm. Kumetokea nini leo? Na anayepika ni huyo huyo Bidays.
Mama Dezi na Mama Maria yuko pale jikoni wote.
Na Mama Maria wako wote jikoni.
Kitu gani?
Ndio kisa ambacho walisema Mama Maria amemlisha mume wake sumu. Watu wengine walisema hivyo.
Wewe umesikia hivyo?
Mimi unajua sasa taarifa za mdomo, kila mtu ana kwenye utafiti.
Haikuwa hivyo bwana, msikize Mama Dezi. Mama Dezi ndo sasa yeye alikuwepo, atamlishaje baba watoto wake, atamlishaje bwana sumu bwana?
Sasa yaani ni hivi, sisi taarifa unapopokea taarifa watu wengine hawana uhakika.
Kwa shida gani alikuwa nayo?
Ndio maana tumetaka kuja kwako kwamba ulipata.
Na mimi nilipata kusikia maneno, lakini hapo kuja kudadisia Mama Dezi nikajua haikuwa hivyo. Sema
Sasa tuhadisie ilivyokuwa Mama Dezi ili tutoke huko na tupate hiyo kitu.
sasa Mama Mugaya anauliza kuna nini?
Mama yake na mwalimu sasa.
Kuna nini? Na mwalimu anauma ghafla. Sasa mara kwa moja ikaja kuwa isokatiliwa sumu huyu. Panic sasa. Yule mama Mugaya anasema Kizanaki anachanganya na Kiswahili. Anasema hakamatiki, hakamatiki. Si unajua uchungu wa mama kwa mtoto?
Mm.
Hakamatiki. Wakati ule Nyerere ana miaka 30. Kijana mdogo.
Mm.
Lakini baada ya mwisho akatulia. Lile tumbo liliacha kukata, akatulia. Sasa kwenda kuuliza uliza, sema bwana, inawezekana alikula samaki. Samaki inaweza kuwa samaki yule yule kipande chako hiko kimeharibika.
Mm.
Ukila ndio ishakupata.
Mm. Amepata allergy ya ghafla.
Ndio ishakupata.
Mhm.
Lakini ilikusha
Ilisha, Mungu mwema.
ilikuja salama.
Aha.
Imebakia historia tu tunahadithia.
Sawa sawa.
Na walikuwa wakisafiri nje ya Dar es Salaam kama kuna mambo ya kula.
Sawa sawa.
Walikuwa wanataka wanachukua tahadhari kubwa sana.
Mm.
Kubwa sana. Iringa alikuwa mwalimu akienda, alikuwa na bwana mmoja akiitwa Abbas Max.
Mm.
Abbas Max yeye alikuja na mbinu moja.
Mm.
Zinapoletwa sahani za vyakula, zinapogawiwa, mwalimu anagawiwa chakula.
Mm.
Afu Abbas anachukua chakula chake. Anakwenda kukaa na mwalimu.
Basi.
Kabla ya kula yeye anachukua sahani ya mwalimu anampa yake.
Yaani maanake nini?
Wanabadilisha.
Wanabadilishana kama mwalimu ametegeshwa, Abasi ndo afe, amejitoa kafara.
Kama yeye alikuwa anasema, basi alikuwa anasema kwa Iringa hapa mimi, yani kwao yeye.
Mm.
Anasema kuna mtu anaweza kunidhuru mimi hapa.
Oh.
Na wakishajua kama ule ndio mchezo wenyewe. Na kusema kweli mimi sijui labda katika hizo ripoti za intelligence za special branch, lakini sikupata kusikia attempt yoyote ya kutaka kumdhuru mwalimu. Lakini kulikuwa na harassment tu za kuvamia nyumba. Yeye hakuwa mvamia Kibwana Ali ndio alimharass sana. Kwa sababu Bwana Ali yeye alikuwa na cyclostyle machine, anaandika matangazo ya uchochezi, tunaita uchochezi siku hizi.
Ali Sykes.
Sasa wakatafuta ile mashine iko wapi mashine, na zilikuwa zinatembea mpaka ile central line yote ile ilikuwa inatembea mpaka Kigoma, Mwanza, wapi zinafika, Mpanda, kote huko. Wakagundua kwa yeye ndio alikuwa akifanya hayo.
Fanya hayo. Huyo Ali Sykes. Ndio wakawa wanamfuatilia.
Sasa kulikuwa mtu mmoja ndani ya special branch anaitwa Amiri Koyamba.
Amiri Koyamba.
Amiri Koyamba huyo ndo alikuwa kumvamia siku moja.
Mm. Mhm.
Ananielezea sasa, siku ananiitia na mama yetu Bi Zainab yupo. Walipogonga mlango mchana, yeye anadurusu. Akamwambia hebu sikiliza anasema. Sasa Bi Zainab anakutazama vile, anaona akasema kuna askari nje. Wakaanza kukusanya wale walioko mchana.
Mm.
Siku zile vyoo vya shimo. Akina sex sio kama walikuwa wanakaa vile vile kama walivyoona sasa hivi. Siku zile walikuwa wanakaa kule kule karibu. Kwa hiyo walikuwa matajiri, lakini nyumba ndo zile zile zetu za choo cha shimo na nini.
Mm. Mm.
Wakaenda kutia kwenye choo cha shimo. Ile mashine ile sema ilirushwa, si unajua nyumba zetu huwa zile. Asema kurushwa ile mashine ua kwa ua, ua kwa ua, ua. By the time wanafungua mlango mle hakuna kitu. Kwa hiyo anambia mimi najua kama ushenzi mnafanya nyinyi hapa. Kama tendo tu.
Huyo nani alikuwa Amir Kayamba.
Amir Koyamba alikuwa special branch huyo, Amir Koyamba.
Ndio alikuwa special branch.
Na katika vitu ambavyo Bwana Ali siku zote akiniambia mimi, anasema kuna jambo limeniudhi kama Nyerere kuwaacha kwenye kazi wale watu ambao walikuwa wanatuhara sisi wakati ule.
Au kina Amiri nani?
Okay.
Mimi nikamwambia sasa wale watu walikuwa wamefundishwa na
Amiri Kayamba.
Walikuwa
Nyerere jibu lake lilikuwa Bwana Ali, sasa hawa sisi ndio wakubwa zao, hao Waingereza wako hapa leo, watatusikiliza sisi hawa. Na watu hizi kazi wamefundishwa namna kulinda viongozi na
Sasa ukiwatoa ghafla hujawaandaa wengine.
sasa ukiwatoa hao wao kufanya kazi utapata wapi?
unamweka nani?
Kwa hiyo wote wale, mimi
Mm.
Akawa
sikusikia kama kuna mtu aliachishwa wakati ule, sikusikia kama kuna mtu aliachishwa kwa sababu hiyo.
Okay.
Tunakwenda alikuwepo vile vile special branch.
Haya, sawa.
Lakini
Sasa kutoka pale Magomeni pale,
kabla ya kuendelea na historia dada Viki, kulikuwa kuna watu wametuuliza katika maonyesho haya ya Jama Fest. Kuna watu wametuuliza maswali. Kuna mtu alisema akasema, watu wanasema ya kwamba Mwalimu wale ambao walisaidiana nao kwenye kupigania uhuru, kuna wengine hawakupata madaraka, waliachwa kiasi kwamba wakamchukia au wakaona kama yeye amewatelekeza wenzake.
Nani kutelekezwa?
Watu wakawa wanasema, kwa mfano, watu wategemea waliosaidiana naye kama nani wale majina wale wazee wangepata na wao positions kwenye serikali.
Kama nani? Mathalan kama nani?
Kwa mfano walikuwa wanamtaja nani huyu Oscar Kambona, walikuwa wanategemea kwamba watapata,
Sasa Kapona alikuwa waziri wa mambo, waziri wa
si alikuwa waziri? Oscar alikuwa
yes,
ulinzi.
waziri.
wakawa sema yani anategemea kwamba labda angekuwa ndo makamu wa rais kwa mfano, kwa sababu walikuwa karibu sana katika position.
Ngoja nikwambie bwana, Nyerere asingeweza kumweka hata kama angetaka.
Yes.
Siku zile Uislamu una nguvu. Kwa sababu kataka kumuona Muislamu pale anatawala katika watu wakubwa. Nakwambieni kwa mimi sifichi maneno, nakwambieni ile kweli.
Mm. Ndio.
Uhuru huu Nyerere kakaa pale kwenye kiti from a very strong Muslim support.
Ya, sawa kabisa.
Kwa sababu Sheikh Hassan bin Amir kamunga mkono Nyerere.
Sawa sawa. Ukisoma kitabu cha Nyerere na
Na Abdu ndio kampeleka, Abdu alimchukua, Abdu na Nasser ndio alimchukua kwa Sheikh Hassan bin Amir. Sheikh Hassan bin Amir kaja kwenye tano, kaja na jeshi. Kaja na jeshi zima.
tutapata picha ya huyo shehe na mwalimu.
Tukupatia, sio nyingi tu.
Ndio.
Asingeweza kumweka Kambua hata kama angetaka.
Unajua concerns zingine watu wanaweza wakazileta bila ushahidi. Huyu amefanya utafiti.
Sasa katika hivyo sasa wanaomba maelezo au wanaomba ufafanuzi kama huo kutoka kwako.
Na mwalimu utamlaumu vipi? Atawapa watu wangapi kazi? Hizo kazi ziko ngapi?
Kazi ziko nyingi.
Atawapa, lakini watu wote walipata. Hakuna ambaye alikosa bwana, hakuna alikosa, hakuna alikosa, hakuna.
Sasa.
Nisione kama kuna mtu aseme kwa mimi mwalimu kanitupa napata.